Mwandaa asubuhi ya leo ni kijana wa kanisa hili, ameokokea hapa, ameolea hapa, amezaa hapa, Mungu amemuita kwenye utumishi hapa hapa, Mchungaji Enos Nyaluke. Karibu mchungaji baba, tuletee neno la Mungu. Asante sana. Mpigie Bwana Yesu makofi zaidi. Karibu mchungaji.
Haleluya. Haleluya. Piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Asante mchungaji wa zamu.
Thank you, the pastor on duty and praise team
Asante praise team. Na kila aliyehusika kwa huduma wapigeni makofi mengi.
and everybody who was in this ministry, clap for them.
Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ,
Mungu ambaye ametupa kuishi leo tena.
God who has given us life today.
Kama unatambua hilo basi usimnyime makofi.
If you recognize that, clap, clap, clap.
Yeye ndio sababu tunaishi. Yeye ndio sababu tunatembea.
That is the reason for our life.
Yeye ndio sababu umeendesha gari.
That is the reason we are walking.
Wewe, yeye ndio sababu umepanda daladala umeingia salama.
That's the reason you have come safely to church.
Yeye ndiye sababu umepiga pamba vizuri.
That's the reason you look smart.
Yeye ndio sababu wiki nzima umetembea kazini amekutunza.
That is the reason you have been kept the whole of this week.
Yeye ndiye mwamba, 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 lile jiwe ambalo waashi walilikataa limekuwa jiwe kuu la pembeni.
The rock, the rock that was rejected by persons, but it becomes the chief cornerstone.
Enos akachongwa akaokoka. Mwamba ulikutana na wewe ukaokoka.
Whoever steps on it will be saved.
Mwamba ambao unachonga wavuta bangi, mwamba ambao unachonga madada kudangadanga, mwamba ambao unachonga walevi cha pombe, mwamba ambao unaganga na unachonga wale wanaoitwa wazee wa michepuko na kina mama wa michepuko, wakikutana na umwamba wanabadilika, wanageuka. Haleluya.
The rock, the rock that makes life go well.
Napenda kusema ya kwamba yale ambayo yameshindikana magerezani, wako wanafungwa wanatoka bado wezi, bado wanapiga nondo, lakini mwanaume Yesu akiingia kwenye gereza wakaokoka, hawarudi tena, na magereza itafungwa.
I would like to say the things that are impossible in the street. A man, Jesus Christ, changes, transforms behavior.
Haleluya. Magereza itafungwa, maana vibaka hawapo mtaani.
When they meet Jesus, Jesus will transform their lives and prison will have no work.
Nani wa kufanya hiyo kazi leo? Ni wewe na mimi.
He's going to do that. We are going to do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Basi namshukuru Mungu ni mwema kwa kibali nilichopata cha kusimama mbele ya watakatifu wa Kinondoni.
I thank God who is good for the favor that he has given me to stand before the saints of Kinondoni.
Namshukuru pia mchungaji kiongozi.
I thank the senior pastor.
Basi piga makofi mengi kwa baba ambaye anatulea.
Clap, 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 clap to the father who is parenting us.
Nikwambie mpendwa, ukiona mtu amefanikiwa, ukiona mtu amekaa vizuri, basi nyuma wako watu wamesimama.
I'm telling you, brother, if you see somebody prospering, if you see somebody is well positioned, know there are people that have caused it.
Ukimwona Kitoi hapa anahubiri vizuri, ukimwona Ndashao anahubiri vizuri, ukimwona mchungaji Witi naye anafanya vitu vyake, basi nyuma yuko mtu amesimama, mchungaji wetu kiongozi.
If Kito is preaching well, if Ndashao is preaching well, if Wheat is doing well, understand behind as a person, our senior pastor.
Haleluya.
Amen.
Waswahili wanasema usione vinaelea.
Do not see that they are floating.
Mwambie jirani yako usione vinaelea.
Do not see that they are floating. We say in Swahili.
Usione kwaya zinafanya vizuri,
Choirs are ministering well.
praise team inafanya vizuri, havielei tu, vimetengenezwa kwa magoti.
Praise team is ministering well. They have been made.
Haleluya.
Hallelujah.
Magotini kuna vitu vinazaliwa.
Now, knees give birth to a lot of things.
Kwenye magoti zinazaa huduma, kwenye magoti inazaa miujiza.
Knees give birth to miracles.
Basi fungua nami kwenye kile kitabu cha Yohana.
Turn with me to the book of the Gospel according to John.
Naitwa mchungaji Joseph Nyaluke, Jpseph Enos Nyaluke.
My name is Pastor Joseph Enoch Nyaluke.
Kwa wageni ambao wapo pamoja nasi, nina mke mmoja tu.
For the visitors with us, one wife, I have one wife.
Nina mke mmoja tu.
Just one wife.
Nina mke mmoja tu.
Just one wife.
Toka nimuoe sijawahi kuwaza kuoa mwingine.
From the day I married her, I never thought of marrying another wife.
Make wako wengine sasa hivi huko kwenye ndoa, lakini anawaza achukue mwingine, lakini anashindwa.
Some people in marriage, they plan to marry another one.
Yaani kama malaika atatokea akapiga pompo pompo, jamani ni ruksa kuoa mwingine, kuacha kuoa.
If the angels will come, you are allowed to marry another person.
Sijui kama pata Lakini sio wewe.
But not me.
Wako huko nje, si Kinondoni, wako huko nje.
They're outside, not Kinondoni. They are outside.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitabu cha Yohana.
The book of John.
Naamini bado unanipenda.
I believe you still love me.
Naamini bado unanipenda.
I believe you still love me.
Haleluya.
Hallelujah.
Yohana sura ile ya 9.
John chapter 9.
Tasoma mistari kadha.
I'll read a number of verses there.
Yohana sura ile ya 9
John chapter 9,
mstari ule wa kwanza hadi ule wa 12.
verses 1 through 12.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Hiyo lilikuwa swali la wanafunzi.
That was the question of disciples.
Yesu alijaa majibu Bwana.
Jesus was full of answers.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5.
Verse 5.
Muda niliopo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa ni mwombaji akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe, penda sana ujamaa, yeye mwenyewe alisema mimi ndiye.
I love this man.
Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Walitaka kujua.
Do you want to know?
Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope na kunipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Baba, ninakushukuru Mungu mtenda miujiza.
Father, I thank you. Miracle worker, even now you do miracles.
Hata leo utatenda miujiza, hata leo utaponya, hata leo utainua.
Even now you heal. Even now you lift people up.
Baba, ninakushukuru.
I thank you.
Baba, ninakushukuru, maana wewe ni yeye yule jana, leo, hata milele.
I thank you, Father, because you are the same yesterday, today, and forever.
Haubadiliki.
You never change.
Wanadamu wanabadilika, lakini wewe hubadiliki.
Human beings change, but you never change.
Tunapokutana na wewe usiyebadilika, na sisi tunabadilishwa, hatubadiliki.
We meet you who does not change, and we are transformed.
Katika jina la Yesu ninakushukuru Baba.
In the name of Jesus, I thank you, Father.
Asante kwa maneno yako, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa mtafsiri, asante kwa kusanyiko.
Thank you for your words. Thank you for the Holy Ghost. Thank you for the interpreter.
Baba, utasema nasi, tutajengwa, tutachongwa, tutaimarishwa, tutakuwa vyombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Thank you for the congregation that will speak to us. We shall be edified. We shall be shaped and established and be vessels for the glory of your name.
Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru.
In the name of Jesus, I pray and thank you.
Amen.
Amen.
Naweza ukaketi.
You can sit down.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kichwa cha somo au ujumbe
The title of the message, it says,
sema kwamba swali la wanafunzi.
the question of disciples.
Swali la wanafunzi.
The question of disciples to Jesus.
Na msemo mmoja, mwanafunzi mzuri huwa amejaa maswali,
It is said a good student has a lot of questions.
na mwalimu kama hajajipanga basi kwa ana changamoto kubwa, maana wakiwepo pale 10 au 5 wana maswali, na mwalimu kama hajajipanga vizuri basi ni changamoto kubwa sana.
And a teacher, if he is not well prepared, has great challenge, because if there are 10 or 5 students who have questions, and if the teacher is not well prepared, it will be a great challenge.
Lakini mwalimu mzuri atawapenda, mwalimu ambaye yuko ovyo atawachukia.
But a good teacher will love them. A bad teacher will hate them.
Maana anapenda afundishe alipue aondoke.
Would like to teach and move away.
Hapana, Yesu hakuwa hivyo.
Jesus was not like that.
Alikuwa mwalimu mzuri.
He was a good teacher.
Aliitwa mwalimu na wanafunzi wake walikuwa vizuri.
He was called rabbi, meaning teacher. And his disciples were good.
Ukija katika kitabu kile cha Luka sura 11
If you read Luke 11,
mstari kuanzia ule wa kwanza na kuendelea,
from verse 1 onwards,
napo waliomba kitu kwa Yesu.
and they also asked something from Jesus.
Waliomba wafundishwe kuomba.
They asked him to teach them how to pray.
Na hata hapa swali linapokuja, lengo la swali tu mtu ajifunze.
The intention of the question that the person may learn,
Yale majibu utakayompa yeye atakuwa amejifunza.
the response that will give, he or she will be learning.
Sasa kirudi katika andiko letu la msingi,
Now, let's go to our key verse, the key scripture.
kuna mambo kama matatu katika jibu la Yesu yalikuwa somo kwao na somo kwetu mimi na wewe.
There are like three things there in the answer of Jesus, which were a lesson to them and a lesson to us, I and you.
Lakini nitazungumzia sana ule muujiza, nitazungumzia sana yule mwanafunzi mpya kipofu aliyeponywa.
But I'll focus more on the miracle and the new disciple that was healed.
Nimempenda sana yule jamaa. Yule mwanafunzi mzee Lutembeka nimempenda sana.
I have loved that disciple.
Mwanafunzi mpya wa Yesu kipofu.
I knew the disciple of Jesus, blind one.
Ujasiri aliokuwa nao, natamani ukawepo kwako leo.
The confidence that he had, I desired should be in you.
Natamani ukawepo kwako leo.
I desire that it should be in you today.
Katika jibu la Yesu mambo matatu ukiangalia utayaona ya kujifunza.
In the response of Jesus, there are three things you will see them.
Jambo la kwanza, imetupasa kuzifanya kazi za Mungu.
Number one, we must work the works of God.
Tumepaswa.
We are supposed,
Yaani hapo hakuna mjadala.
there's no discussion.
Hakuna mjadala.
No discussion.
Maadamu umeokoka, uko nyumbani mwa Mungu, uko kwenye darasa la Yesu, lazima ufanye kazi.
Provided you're born again, you're in the house of God, you are in the class of Jesus, you should work.
Na kazi inayozungumza hapa ni kazi ya kuihubiri Injili.
And the work that I'm talking here is preaching the gospel.
Nikwambie ndugu yangu mpendwa, iko siku sisi sote, haijalishi ukoje, haijalishi madhaifu uliyokuwa nayo, haijalishi nguvu ulizokuwa nazo, lakini napenda kusema ya kwamba tutadhihirishwa
I'm telling you, my beloved brother, there is a day, all of us, it doesn't matter how you look like, it doesn't matter your weaknesses, it doesn't matter your strength is, but I would like to say, we will all be revealed
kwenye kile kiti cheupe cha hukumu.
into the white throne of judgment,
Maana hukumu itaanza na watakatifu kabla ya hukumu ya mwisho.
and the judgment will start with the saints before the last judgment.
Ndiyo Yesu anarudi, tutanyakuliwa, tunafurahi.
Jesus will come back, we shall be raptured and be with him.
Tunafurahi Yesu arudi.
We are happy that Jesus will come back.
Lakini kumbuka ya kwamba kuna wengine wataaibika kule.
But remember, others will be ashamed there,
Maana kazi unaoifanya itapimwa kwa moto.
because the work that you do will be tested by fire.
Kazi utakaoifanya inapimwa kwa moto.
Your work will be tested by fire.
Wako kazi zao zitateketea, wataokoka kana kwamba kwa moto.
Other people, their works will be consumed. They'll be just saved just by fire.
Miaka yote umekaa Kinondoni,
All the years you have been at Kinondoni,
miaka 10 kwenye wokovu, kazi yako inapitishwa kwenye moto, hakuna kitu, yote imeteketea.
10 years in salvation, your work will go through fire and nothing will be remaining. All will be consumed.
Tafakari,
Meditate.
kaa mkao wa kazi.
Position yourself a position of working.
Tupasa kufanya kazi za Mungu.
We are supposed to work.
Na katika Luka, ukisoma kitabu cha Luka
If you read the book of Luke,
sura ile ya Yohana sura ya 4
if you read John, chapter 4,
mstari wa 31 uje mpaka 33,
verses 31 to 33,
Yesu anazungumzia kazi. Naposema kazi ni kuyafanya yale mapenzi ya Mungu.
Jesus speaks about working, which means fulfilling the will of God.
Sasa Yesu anazungumza na wanafunzi.
And Jesus is speaking to his disciples.
Alikuwa ameketi katika kisima,
He sat in around the well,
napo alikaa pale kwa kazi,
and he was there for ministry
maana ilipaswa mwanamke Msamaria aokoke.
because a Samaritan wife was destined unto salvation.
Yesu akufanya kazi kwa kukurupuka.
Jesus did not go without planning.
Yesu alijua ratiba ya siku.
He knew a schedule of the day.
Yesu alikuwa mwombaji.
He was a prayer man.
Alikuwa na muda wa kuomba, Baba anampa ratiba mapenzi yake.
He had time to pray to the Father, and the Father would give him a timetable for the day.
Na wewe imekupasa kuyatafuta mapenzi ya Baba yako, ya kwamba Baba, leo nifanye nini?
You are supposed to seek the will of your Father. That, Father, what should I do today?
Muhimu sana.
Very important.
Yesu alikuwepo pale mkao wa kazi.
Jesus was there positioned for ministry
Mchana jua linawaka,
during the Sunday.
mdada anaingia.
And a sister comes in.
Hata mimi ningeshangaa,
I would also wonder.
maana ninachofahamu shughuli ya maji kwa wanawake ni asubuhi.
Because what I know, women fetch water in the morning.
Wangapi wamekaa vijijini huko?
How many have lived in the villages?
Jamani, wangapi wamekaa vijijini?
How many have lived in the villages?
Nilivyokuwa huko Masakta, kuna sehemu wanateka maji, ilikuwa watu wanafanya kazi asubuhi.
There's a place they fetch water.
Hata wale wanaokwenda na mkokoteni wa ng'ombe walikuwa wanapiga kazi asubuhi.
For those who come with ox cart also, they come in the morning.
Sasa huyu mdada akamwona Yesu akasema, hii buzi.
And she came and saw Jesus.
Buzi, akafikiri atachuna, akachunwa yeye.
This is a miracle. And she was transformed.
Huyo ndio Yesu.
This is Jesus.
Akapiga mahesabu mdada, akasema leo nisemeje, buzi iko hapa hapa, ana udevu, acha huyo.
She calculated. What do I say? I have a cattle, I have a beard here. And with a lot of beard.
Akasema mahesabu yamejipa leo.
And said, oh, good mathematics.
Akagonga tano yeye mwenyewe. Maana hapo tayari alikuwa na watano.
And she had 5 items to herself.
Yesu akalianzisha, akamwambia nipe maji.
Jesus started the discussion. Give me water.
Basi mazungumzo akaanza pale, nifupishe tu.
And discussions went on there.
Acha kuzurura zurura, fanya kazi ya Mungu.
Do not move around with minister.
Basi wanafunzi wakaenda kutafuta msosi,
And his disciples went to look for food.
wanarudi wanamkuta Bwana yuko pale.
And they came back, they found their master.
Wakashangaa yuko na mwanamke.
They wondered he was speaking to a lady.
Yesu alikuwa kazini.
Jesus was ministering.
Wakamwambia, mwalimu,
They asked the teacher,
ule ilikuwa chips kuku.
eat. Maybe it was her chicken chips.
Yesu akawaambia, kile kitu alichoongea ajabu sana.
And Jesus told them everything he spoke wonderfully.
Amekaa na wale watu zaidi ya miaka miwili
He stayed with them for more than 2 years.
au na karibia watatu,
Now to the third year.
hawakujua mwanaume alikuwa na chakula.
They did not know he had a special meal.
Lilikuwa ni swala la wakati ili alifunue kwao.
It was a time, a matter of time, to reveal it to them.
Yesu akawaambia, ninacho chakula msichokijua.
Jesus said, I have a special meal that you do not know.
Majamaa wakaanzisha pale mahojiano
And they started discussions there.
kama unazoziona kwenye mitandao, kila mmoja anarusha la kwake.
As you see in the social media, everybody will have own.
Mwanamke ameleta msosi au nini?
What kind of food does he have?
Sasa bwana babara bwana, kama ungekuwa wewe ungefanya.
And Jesus was well composed.
Sasa akatulia mwanaume wa shoka.
And he was there still.
Maana pale tu alikuwa kazini.
Because he was working.
Kumbe hawakujua pale alipokuwepo ndio chakula chake.
They did not know where he was, that was his meal.
Wanaenda kwenye kutafuta msosi, mwanaume anakula chakula pale.
And they went to look for meal, but he was eating.
Utanielewa? Chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya yeye aliyenipeleka, kuyafanya mapenzi ya Baba ndiyo kazi yangu.
My meal is to fulfill the will of him that has sent me. The will of the Father. That is my meal.
Haleluya.
Hallelujah.
Majamaa wakaanza kufuta jasho, maana comment zilikuwa kali kweli.
They started sweating because the answer was quite sharp.
Hii kali kweli.
Oh, quite sharp.
Miaka mingapi tumekaa na mheshimiwa hapa, ana msosi sisi hatujui.
For 3 years we have been with him. We don't understand.
Ulikuwa ni ufunuo kwao,
That was a revelation to them.
ulikuwa ni wakati wa kufunua ufunuo.
That was the time to reveal the revelation.
Chakula si msosi tu unaopiga makande, sio chapati na supu na pilipili ya mwendokasi.
The meal is not only the physical food, not only chapo and stew.
Kuna kazi ziada. Kuna wakati umepanga leo nitapiga chapati 5 na nitapiga supu na pilipili ya mwendokasi na limao.
There are times you have planned for the chapo and stew.
Wewe acha wewe. Pale pale Roho Mtakatifu anakuambia leo natangaza mfungo.
And the Holy Ghost will tell you, please, today fast.
Haleluya!
Hallelujah.
Mapenzi yangu, mapenzi ya Mungu.
My will and the will of God.
Mapenzi yangu, mapenzi ya Mungu.
My will, you're in the mid.
Uko kati hapo, mtihani kwa wengine, utakwenda wapi?
That is a test to other people. Where do you go?
Mapenzi yangu nipige chapati 5 na supu na pilipili ya mwendo kasi na limao nimekamulia na chumvi nikaongeza.
My will, I eat 5 chapo and stew and lemon there.
Au nirudi nifanye mapenzi ya Mungu?
Or should I go fulfill the will of God?
Maombi kavu ya siku 3.
Three absolute fasting.
Oh, wewe mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Patamu.
That is a good thing.
Hapo. Nakumbuka
I remember
siku moja
one day
ikiwa nyumbani nimetulia, nilichoka kweli.
when I was home, sitting down, quite exhausted,
Piskali wangu alikuwa ametoka naona kwenye biashara zake.
and she had gone for her businesses.
Na piskali wangu hapo sina mwingine na mmoja tu.
I don't have any other, just one.
Toka nitangaze uchumba sikuangalia kwingine tena.
From the day I declared engagement, I did not look at the other person.
Maana ilifunga ile biashara. Sasa nikawa nimetulia, mwili unakataa, lakini yeye mwenyewe, maana ukishaokoka kubali wewe ni mali ya Mungu.
Now, I was still. The body was quite tired. But he himself, when you are saved, accept you belong to God. Yes.
Kubali wewe ni mali ya Mungu.
Accept you belong to God.
Hakutumie kama anavyotaka.
Let him use you the way he wills.
Hakutumie mpaka yeye mwenyewe aone kweli umechoka mwanangu.
Let him use you and that he becomes happy.
Lakini na yeye ana nguvu za kukutia nguvu.
But he will strengthen you.
Akaniambia sasa na kazi na wewe.
He told him, I have ministry with you.
Hakuzungumzia baada ya kuchoka kwangu. Anajua hahitaji mazungumzo mengi.
He knew that I'm tired, and
Usicheze bwana, anakujua.
he knows you.
Anakujua.
He knows you.
Hahitaji maelezo yako.
He doesn't need a lot of explanations.
Nilishangaa yule sihitaji. Okay. Yaani hahitaji maelezo.
He doesn't need explanations.
Anakujua.
He knows you.
Alijua hali yangu nikoje.
He knows my state.
Anaweza Yesu akakuamsha hata ukiwa unaumwa.
You can work, he can make you wake up when you're sick.
Na ukikubali ndio uponyaji wako siku hiyo.
If you accept it, that will be your healing that day.
Mwili ulikuwa vibaya.
The body was bad.
Lakini yeye alisema
But he said,
twende.
let's go.
Wapi?
Where?
Hospitali.
To the hospital.
Na kazi na wewe.
I've got work with you.
Na watu kule.
There are people there.
Kumbe Yesu ana watu hospitali.
And Jesus has people in the hospital.
Yesu ana watu magerezani pia.
People has people in the prisons.
Basi sikuwa na mjadala.
I did not have discussions.
Nikainuka, nikavaa,
I woke up, put on my clothes.
nikawatafuta watu ambao Mungu alikuwa amewaandaa pia.
I called people that were prepared by God.
Babangu mzee Luvanda yuko pale, punga hewani baba.
Mzee Luvanda was there. I called him.
Na Shemasi Melkizedeki waliuvaa utayari mkubwa.
And Melchizedek. And they are quite ready.
Mara tukakutana hapo, tukapiga maombi,
We met here and prayed.
tukaondoka tukaenda huko.
And we went there.
Tukafika kule, tulikuwa na wakati mzuri mno.
We had good time there.
Tuliona njaa ya watu.
We saw the thirsting of people, the hunger of people.
Tunapita wodi, tunapita hapa, mtu anaita njooni na huku.
One word after another, they were calling us, come even here.
Haya, kama Paulo alivyoona maono, wale watu wa Ikonio si wapo wanaita piteni na huku, lakini mimi haikuwa maono, ilikuwa ni wazi kabisa, wana kiu, wana njaa, wanasema pita na huku.
As Paul saw vision, the people of Koinonia calling him, come this way. To me, it was not vision. It was quite life. They were thirsty and hungry. Come this side too.
Tulifanya huduma nzuri sana.
We ministered quite well.
Nakumbuka muujiza uliotokea.
I remember a miracle that happened.
Dada mmoja white
One sister, white,
alikuwa amepigwa na kansa uti wa mgongo,
had cancer of the backbone.
imetafuna.
Everything was almost
Mungu anaweza akakutuma mahali sangine kwa mtu huyu.
done. God can send you to a place just for one, send you to a place just for one person.
Mambo ya Mungu acha, lakini kukubali yafanye mapenzi yake.
But accept the will of God.
Nikaweka mikono, huyu Yesu akanisaidia aliyenituma.
I laid my hands on her, and Jesus helped me.
Yule mwanamke alisimama.
That lady stood up.
Melkizedeki akanambia aliondoka anatembea, anarudi mkoani alikotoka.
Melchizedek said he went home walking to his home place.
Napenda kukwambia
I want to tell you, this is how God works.
ndiye Mungu anavyofanya kazi. Wanafunzi wakapata ufunuo, kumbe kufanya kazi ya Mungu ni chakula.
His disciples got revelation that working, ministering to God is meal.
Sasa kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo.
Hold that, hold that, hold that.
Na siku nyingine
On another day,
nikawa napiga maombi yangu
I was in prayers
siku saa 8 na upiskali wangu huyu, saa 8 za usiku tuko kwenye maombi, piga maombi.
at 2 in the night, 2 at night, in prayers. We were praying,
Mwenyewe akaja akanambia leo, hapa nilikuwa na ratiba zangu, akaniambia leo ni mfungo na maombi.
and he came and told him, today, I had my own schedule in my head, and he told me today, you're fasting And praying.
Na maombi ambayo alinipa niende, hakuniambia ya siku ngapi.
And the prayer items that he gave me, he did not tell me the maximum days.
Huyu Yesu mtamu sana ukitembea naye.
This Jesus is so sweet if you walk with him.
Kutembea na Yesu. Mimi napenda.
Walking with Jesus. I like walking with Jesus.
Napenda kutembea na Yesu.
I like walking with Jesus.
Napenda kutembea na Yesu.
I like walking with Jesus.
Napenda kutembea na Yesu.
I like walking with Jesus.
Napenda kutembea na Yesu.
I like walking with Jesus.
Unapenda utembee na nani?
With whom do you want to walk with?
Unapenda utembee na nani?
With whom do you want to walk with?
Unapenda utembee na nani?
With whom do you want to walk with?
Napenda kutembea na Yesu.
I like walking with Jesus.
Mke wangu alikuwa na ratiba ya tayari ziko bagia, tayari iko hiki.
She had her own schedule.
Mme wangu apige msosi, mme wangu aende ofisini, awe na nguvu ya kukemea pepo.
Everything was already prepared that my husband would eat.
Nguvu ya kukemea pepo haitokani na ugali, ni nguvu ya rohoni, ni neno, maombi.
Go with strength to rebuke demons. Does not come from meal. It's the word and prayer.
Unaelewa?
Do you understand?
Apige mme wangu apate nguvu sawa sawa.
That my husband will eat and be strong.
Huku akienda kwa counsel, akiweka mikono, power, power, kwa sababu ameshiba.
When he goes for counseling, lay hands, power, power, because he's full of food.
Wapi wewe?
No.
Vya Mungu haviji hivyo, vina gharama.
But divine things do not go that.
Weka mtori pembeni, weka pilau pembeni, weka pembeni, nenda masafa, ndio utaviona vya Mungu.
They have a cost. Put food aside. Put aside. Go in fasting and you will meet God.
Utatembea, pepo zinalipuka.
You walk and demons erupt.
Nilishangaa siku napita kituo cha polisi, kituo cha polisi, polisi wana nguvu, si ndio?
I was going to the police station. Police station.
Na mimi kumbe nilikuwa na nguvu ambayo ilikuwa haionekani.
You know, these people are powerful, but I had power, which was not seen.
Napita eneo lile, jamaa akapiga mweleka, nguvu za Mungu pepo zikalipuka, polisi walishindwa.
As I was passing, somebody fell down. The policeman, Jacob, are you there?
Tukaanza Yakobo upo hapo? Okay.
There.
Cheza na Yesu.
Do you joke with Jesus?
Ni nguvu zaidi ya transformer.
It's power more than that of the transformer.
Ni nguvu tunaobeba si ya kawaida.
We carry extraordinary power.
Uweza tunaobeba si wa kawaida.
We carry extraordinary ability.
Nguvu tunaoibeba si ya kawaida.
The power that we carry is not normal.
Sio mchezo.
It's not a joke.
Nikamwacha mke wangu.
I left my wife.
Baadaye nikamwambia nakwenda kwenye maombi leo. Sijui nitamaliza lini.
I told her, today I'm going for prayer.
Hey, lini?
I don't know when I'm going to stop.
Ndio ratiba imetoka juu.
The schedule came from heaven.
Pokea ratiba itokayo juu. Pokea ratiba itokayo juu.
Receive a schedule from heaven.
Pokea! Pokea!
Receive.
Pokea ratiba itokayo juu.
Receive. The battles.
Gabrieli akapewa oda, akaingia kupigana na mfalme wa Uajemi.
Gabriel was given an order. Intervened with the king of Persia.
Naposema mfalme wa Uajemi, si Irani inayopigana na Marekani na Israeli.
When we say the king of Persia, we're not talking of Iran that is fighting with Israel.
Nielewe ninachokisema. Wana nguvu zaidi ya Marekani.
They have power more than America.
Ni jeshi la pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho.
It's the host of evil spirits in the spiritual world.
Tunamzungumzia Lucifer. Ndio tunachozungumza hicho.
Saving Lucifer.
Sio silaha za mabomu na bunduki na mishale na mikuki.
We talk about Lucifer. We don't talk about the missiles.
No. Basi Danieli anapiga maombi.
And Daniel was praying.
Mikaeli amekuja. Gabrieli anakuja kuleta ujumbe.
And Gabriel brought a response.
Sema ni mimi tu mzee.
I have been sent.
Nimeleta ujumbe huu.
This is your message, your prayer.
Maombi yako mzee toka ulipotia ufahamu moyoni, ukaomba, majibu yako yalitoka kule.
From the day you planned to pray, responses came from heaven and gave him the reason to delay.
Akataja sababu ya kuchelewa. Ndio maombi yangu yalikuwa hayo.
That was my prayer.
Sikuambiwa siku ya kumaliza.
I did not decide the day to end.
Ilikuja kutokea yenyewe.
It just came automatically.
Nafupisha tu, siku nyingine nitaendelea hapa.
I'll cut the story short. I'll continue the other time.
Sasa imetupasa kufanya kazi
Now, we are supposed to work
ya Mungu.
the work of God.
Jambo la pili,
Number two. Number two.
Hapa tunajifunza utayari.
We learn readiness.
Utayari.
Readiness.
Yesu akasema maadamu mchana usiku waja mtu asipoweza kufanya kazi.
While it's day, the night comes when no man can work.
Muda niliopo duniani mimi ni nuru ya ulimwengu.
As long as I'm in the world, I am the light of the world.
Sasa utayari ni wa muhimu sana.
Readiness is quite important.
Unajiweka tayari kama askari wa zimamoto.
You make yourself ready as firefighters.
Mkawale wale waheshimiwa pale, yani wakati wote unaweza kapokea simu.
You know, firefighters can receive a call at any time.
Wako tayari kwa kazi.
They are ready for work.
Sasa na sisi watoto wa Mungu tumepaswa watoto wa Mungu kuwa na utayari.
And we children of God, we are supposed to be ready, to have readiness.
Kuwa na utayari. Wakati wowote Mungu anaweza kusema kitu.
Any time God can speak something.
Wakati wowote, anytime anaweza kusema, anaweza kuzungumza.
Any time God can speak something. He can instruct you.
Hivyo kuwa na utayari wa kutumiwa.
And you must have readiness to be used.
Jambo
Number three.
la tatu, sisi ni nuru.
Number three. We are the light.
Kama Yesu alikuwa nuru, na sisi alipotuokoa iko nuru ndani yetu.
If Jesus was the light, and when he saved us, there is light in us.
Na kazi ya nuru ni kung'aza.
And the work of the light is to shine.
Haiwekwi chini ya pishi, inawekwa juu ya kiango.
It's not put under the table. It's put on top of the table.
Usiyafunike maisha yako, yawe wazi kwa watu,
Do not cover your life. Let them be open to people.
wajue umeokoka.
Let them know you saved.
Yesu akasema hawawashi taa wakaweka chini ya kiango, wanaweka juu iweze kung'aza.
Jesus said, you don't put on the light and put it on the table. You put it on top so that it may be seen.
Mpendwa wa Kinondoni, wewe ni nuru.
A man of God, you're the light.
Maisha yako yale matakatifu ni nuru.
Your holy life is light.
Yang'aze, yang'aze, yang'ae, yang'ae kazini, yang'ae pale na majirani, yang'ae nyumbani.
Let them shine. Let them shine. Let them shine. Let them shine in the workplace. Shine to your neighbors. Let them shine at home.
Wewe ni nuru, usifunike, kuwa mwazi.
You're the light. Do not cover yourself. Be open.
Semelea imani yako, semelea maisha yako.
Speak about your faith. Talk about your life.
Usiposemelea utakatifu, mdada, wale ndevu mbili
If you don't talk about holiness, you know, the people two beards, they'll come to you.
watakufuata. Weka wazi, nimeokoka.
Put it clear that I am saved.
Huo ndio mkao tunapaswa kukaa.
That is the position we are supposed to be in.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pigie Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Sasa nizungumzie ule muujiza sasa.
Now, let me talk about the miracle.
Ule muujiza.
The miracle itself.
Nizungumzie ule muujiza.
Let me talk about the miracle itself.
Katika mazungumzo ya Yesu
In the discussion of Jesus,
alipokuwa akilijibu swali,
as he was responding to the question of his disciples,
akawaambia wale wazazi
he told the parents,
hawakutenda dhambi hata huyu azaliwe kipofu, wala huyu kipofu.
parents did not sin that this man is born blind. Neither this blind man.
Sasa akiwa tumboni kipofu alifanya dhambi gani awe kipofu?
How would he sin in the womb of the mother?
Eti.
Is it possible?
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
It is impossible.
Wote hawakuwa na hatia ya ule upofu wa yule jamaa.
All of them were not guilty of the blindness of that person.
Kuna kitu Yesu akasema,
There's something that Jesus said,
ili kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake.
so that the work of God should be made manifest in him.
Bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake.
For the works of God to be manifested in him.
Nikakumbuka andiko
I remembered the scripture
katika Yohana sura 4, Yohana sura 11
in John 11,
mstari ule wa 4.
verse 4.
Yohana 11:4.
John 11, verse 4.
Yesu alipopata taarifa ya ugonjwa wa Lazaro,
When Jesus was informed about the sickness of Lazarus, and he tarried there for a number of days,
akakaa kwa siku kadha mpaka alipopata taarifa Lazaro amekufa.
until when he was informed that Lazarus is dead.
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo,
When Jesus heard that, he said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It's for the glory of God.
Uponyaji unapotokea, muujiza unapotokea, anayeinuliwa ni Mungu wa Yesu Kristo.
When healing comes, when a miracle comes, Jesus, a God of Jesus Christ is lifted up.
Na hapa akasema ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
And he said, for the glory of God, so that the Son of God will be glorified.
na ili mwana wa Mungu atukuzwe, Baba atukuzwe, Mwana atukuzwe.
The Father will be glorified, and the Son will be glorified.
Hapo ndipo alipobananisha Wayahudi.
That is where he squeezed the Jews.
Hapo ndipo Yesu alipobananisha Mafarisayo.
This is where he squeezed the Jews and the Pharisees.
Maana anasema ni kwa ajili ya utukufu wa Baba na kwa ajili ya utukufu wa Mwana.
Because he said, it's for the glory of the Father and the Son.
Si unaelewa?
And you understand.
Inamaanisha Yesu anajidhihirisha ni Mungu.
It means Jesus is revealing himself to be God.
Na wao hiyo kitu walikataa.
And they had refused that.
Lakini hawakuwa na usemi juu ya muujiza.
But they had nothing to say about a miracle.
Muujiza unaweza ukaondoa utata.
A miracle will take away, will take away uncertainty.
Kupitia huu muujiza wa huyu kipofu. Maana ulikuwa huna maswali.
Because there were no questions.
Ni muujiza halisi.
It was a clear miracle.
Huwezi kupinga, huwezi kukataa.
You cannot deny it. You cannot refuse.
Kaponywa.
Was healed.
Yesu alipomaliza kujibu swali la wanafunzi,
Jesus, when he had finished responding to his disciples and went closer to the blind man,
akamsogelea kipofu. Kipofu yeye aliweza kusikia tu ule mjadala.
and the blind man heard the discussion,
Macho hayakuwa na faida,
his eyes had no benefit to him
maana macho hayapo.
because they were no longer there.
Alinufaika kusikia
He benefited by hearing
ya kwamba anazungumziwa yeye
that the discussion is about him and his parents.
na wazazi wake. Yesu alipomaliza akatema mate chini, akafanya tope.
When Jesus finished, spit on the ground and he made it clay.
Mitume na manabii hawaikamati.
The apostles took that.
Hii imebaki pale pale. Mitume na manabii wana vituko huko.
The prophets and the current one, the modern, the contemporary apostles.
Lakini ya Yesu kaji. Alifanya Yesu mwenyewe mwanaume.
Jesus himself did it once.
Bwana wewe. Mitume na manabii mpo.
The current apostles and prophets, are you there?
Wana vituko vya maji ya upako na mafuta na udongo, sijui si ukafanywa nini.
They have water, anointing water and oil and whatever, and clay.
Lakini mwanaume Yesu babu kubwa akatema mate pa wafanye wajaribu waone.
But the man Jesus Christ, do it, try it, he did.
Cheza bwana, nampenda Yesu bwana.
I love Jesus.
Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Amen. Nampenda Yesu.
Amen.
Amen.
I love Jesus.
Yesu. Ha?
Amen. Hallelujah. Amen.
Hallelujah. Huyo ndio Yesu, ana vitu vya pekee.
Hallelujah. Jesus has special things.
Ana vitu vya kipekee.
He has special things. Yes.
Iga uone, utaweza.
Copy and see if you can. You're able to.
Na kwenda urudi. Labda kuambie yeye mwenyewe.
Maybe if he tells you.
Maelekezo. Roho Mtakatifu labda akupe maelekezo.
Maybe instructions from the Holy Ghost.
Cheza na Yesu wewe.
Don't joke with Jesus.
Penda Yesu mimi sana.
I love Jesus so much.
Mwanaume akapaka tope.
And the man anointed him with clay.
Akamwambia nenda kanawe
And he told him, go wash yourself
kwenye birika ya Siloamu.
in the pool of Siloam,
Yani aliyetumwa.
the one that is saved.
Sasa sijui pale alipata msaada, maana macho hakuna.
I don't know if he was assisted. His eyes were not there.
Inawezekana alipata assist pale, wakamshika, wakampeleka.
Maybe he was assisted. This is the water. And they sent him to the water.
Ile ilikuwa imani, ilikuwa imani.
That was faith. That was faith.
Ilikuwa imani. Ilikuwa imani.
That was faith.
Aliamini.
That was faith.
Nikinawa.
He believed.
Ilikuwa imani.
If I wash myself, he went, he went, he went, he went, he went.
Anakwenda mwamba. Mwamba anakwenda. Birika Siloamu liko wapi? Twende basi.
The pool of Siloam.
Akafika pale.
He arrived there,
Fungua bomba.
put on the tape, and washed himself. Yes, I see, I see, I see, I see.
Sio mchezo. Toka kuzaliwa ajui mtu yukoje, labda kwa kupapasa.
It's not a joke. From his birth, he did not know how people look like.
Hii nini? Huu ni mguu. Hii ni nini? Hii ni nini?
Maybe by touching.
Cheze na Mungu.
Do not joke with God.
Anaanza kuona muujiza bila chenga, muujiza bila chenga.
He started seeing a clear miracle.
Bwana kutendee muujiza bila chenga.
May the Lord do a clear miracle to you.
Mikono yako ifanye muujiza bila chenga, bila chenga, bila chenga.
May you receive a clear miracle.
Akawabananisha Mafarisayo.
And he squeezed the Pharisees.
Kwa nini aliwabananisha?
Why?
Jamaa anarudi nyumbani.
He came back home. The man came back home.
Kwa nini asirudi nyumbani? Kwa mara ya kwanza amwone mzazi.
Why not? The first time to see his parents.
Wangapi wanakumbuka wazazi wao walio hai?
How many remember parents that are still alive?
Sasa apata picha ya ile furaha Yesu akutendee leo, ukaone kitu ambacho hujawahi kukiona kwa mzazi wako katika jina la Yesu.
Imagine that joy. May Jesus do you see the thing that you have never seen it to your parents in the name of Jesus.
Akaanza kumuona baba kwa mara ya kwanza,
He started seeing the father for the first time, mother for the first time.
mama kwa mara ya kwanza. Na kumbe ugali ukipikwa unafanana hivi, alikuwa ajui, anajua kula.
And this is how steamed porridge looks like.
Sio muujiza wa kitoto, sio mitume na manabii.
That was not a childish miracle. It's not for the contemporary apostles and prophets.
Hiyo ni Yesu mwenyewe anaiweza.
It was Jesus himself.
Hiyo ni mwanaume Yesu tu ndio anaiweza.
It is the man Jesus who is able to do that.
Kumbuka ule muujiza aliosimama Musa na fimbo, akatupa fimbo, na majamaa ya kuigiza mitume na manabii wa wakati huo, mitume na manabii wa wakati huo nao wakatupa zao, nao zikawa nyoka, wakaenda hivyo.
You remember the miracle that Moses stood with the rod. And the ancient prophets, they copied that.
Lakini ile ya Musa ikameza miujiza yao, ikapotea.
But that of Moses ate all their miracles. They were out of here.
Utafilisika wewe, acha kudanganya.
Do not deceive people.
Utafilisika kama mitume na manabii wale wakati wa Musa walifilisika na miujiza yao.
They were made bankrupt. Their miracles were made bankrupt.
Acha kudanganya watu.
Do not deceive people.
Sasa kabla hajafika nyumbani, majirani bwana, piga jicho majirani wakaona
And before he arrived home, neighbors looked at him. He's the one. He's the one.
macho alipofunguka hata madada akasema, jamaa bonge handsome.
So this guy is handsome.
Walking handsome uko wapi?
How handsome am I?
Uko wapi? Fungua macho.
How do you see that somebody is Open your eyes.
Mungu aliweka kila kiungo kwa kazi bwana. Wewe, Mungu aliweka kila kiungo kwa kazi njema. Ukiangalia, nikamwangalia huyu, akasema hii pisikali kweli.
Every part of the body has a purpose.
Nikaangalia miguu, nikaangalia kila mtu ana jinsi alipenda.
So, there's a way somebody loved.
Upo Samuel?
Are you there somewhere?
Kasema huyu mdada namkubali huyu, mtoto wa Kiiraki huyu.
I said, I accept this lady.
Haya. Sasa jamaa macho yamefunguka.
The eyes of the man was open.
Wa jamaa wanacheka. Sasa mtafaruku kaanza.
Discussion in the street.
Wengine wakasema anafanana naye.
So he's like him.
Wengine wakasema ndiye.
But he said, he is the one.
Hata sauti inafanana ni yeye.
Even the voice, he is the one.
Wakamwambia uliponywaje?
They asked, how were you healed?
Nani alikuponya?
Who healed you?
Maswali.
Two questions.
Mwanafunzi unampenda?
I like this disciple.
Mwanafunzi kipofu
I like this student there who was restored his vision.
aliyefunguka nampenda sana. Akaulizwa maswali haya.
He was asked two questions.
Nani amekuponya?
Who healed you?
Amekuponyaje?
And how did it go?
Akamtaja Yesu.
He mentioned Jesus,
Lakini mbaya hakumuona.
but he did not see Jesus.
Anakwenda kunawa, Bwana alishaondoka.
And when he went to wash his hand, himself, Jesus was not there.
Anarudi Yesu hayupo pale. Shauku ilibaki ndani. Nataka nimuone Yesu.
The desire was in him. I want to see Jesus.
Nimuone, nimuone, nimuone Yesu.
I want to see him. I want to see Jesus.
Shauku kwako ipo ya kumuona Yesu?
Desire. Do you have that desire to see Jesus?
Shauku kwako ipo unapokuja ibadani?
Do you have the desire to see Jesus? When you come to the service, what is your desire?
Shauku yako ni nini? Unapokuja kanisani mpendwa, shauku yako ni nini?
When you come to church, brother, what is your desire?
Shauku yako ni nini?
What is your desire?
Uje kuona mavazi.
To see.
Hatuko hapa eneo la maonyesho mavazi.
We are not here to show attires and clothes.
Hey, unakuja kutafuta kitu gani?
What are you seeking, looking for?
Alimtafuta muone Yesu.
He was looking for Jesus and had desire to see Jesus, not human beings.
Alikuwa na shauku ya kukutana na Yesu. Hakuna mjadala. Full stop. Alimaliza. Haikutosha.
That was not sufficient.
Wakamchukua bwana.
They took him.
Twende kwa wakuu wa dini.
Let's go to the religious leaders.
Mpendwa, ilikuwa kama ni mashtaka.
It was like accusation.
Miujiza inatendwa kule, hapa miujiza hakuna.
There's no miracle there.
Bwana. Ilikuwa yani hapa aliwabananisha vizuri sana.
And he squeezed them. He squeezed them. It was quite well.
Alo, mimi nampenda Yesu bwana.
I love Jesus.
Mimi nampenda Yesu.
I love Jesus.
Aliwabananisha wazee wale, aliwabananisha Mafarisayo.
He squeezed them very well. Those elders.
Majirani nao wana vituko bwana.
Our neighbors.
Majirani waliona haijatosha ile majibu, wakampeleka kwenye sinagogi au kanisani mbele ya Mafarisayo.
Neighbors. It was not sufficient. They took him to the synagogue or to the church Before the Pharisees to observe the miracles.
Waangalie muujiza. Kazi gani nyie mnafanya?
What do you see?
Angalieni huyu mtu.
Look at this man.
Yaani unaweza ukatafsiri hivyo.
You can interpret that way.
Kuambia kazi gani nyie mnafanya?
What do you do?
Huyu mtu toka kuzaliwa.
This man was blind from the time of his death.
Kama akija hapa hata nyie hawaoni. Lakini leo anakuona wewe Farisayo, wewe Farisayo, wewe Farisayo, wewe mwanasheria.
When you come, but today he sees you, a Pharisee, a Pharisee, a lawyer.
Mwanaume Yesu akainuliwa.
The man Jesus was lifted up.
Mwanaume Yesu akainuliwa.
The man Jesus was lifted up.
Mwanaume Yesu akainuliwa. Akainuliwa kwa majirani.
He was lifted up to the neighbors.
Akainuliwa kwenye sinagogi.
Lifted up in the synagogue.
Yesu wewe. Yesu wewe.
Jesus!
Acha nife kwa ajili ya Yesu.
Let me die for Jesus.
Ah!
Oh, yes.
Laka Baba.
Shiroboria.
Niende wapi?
Where do I go?
Niende wapi?
Where do I go?
Niende wapi mimi Yesu?
Where do I go?
Kama sio yeye ningekuwa nimekufa.
If it were not you, I would have died.
Wanalia, najua maisha yangu nayajua.
I normally cry because I know my life.
Wanamwambia Bwana, ningekuwa nimekufa.
I normally tell the Lord, I would have died.
Leo mimi na mke kama huyu, nasema nisingekuwa hapo.
But today I have a wife like her.
Oh, nilikataliwa na mama, nikalelewa na baba cha pombe.
Oh, yes. I was rejected by my mother. I was rejected by my father.
Mama ameondoka, sijaenda shule, niko nyumbani tu, nikajifunza maisha magumu.
And I was at home. I learned tough life.
Baba alikuwa cha pombe, akirudi zimepanda hapa.
The father was drunkard. And I remember the stick that he was using to beat me when I was young.
Nakumbuka bakora alizokuwa ananipiga, nilijifunza kupika nikiwa mdogo. Aya, Yesu, niseme nini Bwana?
What do I say to you, Jesus?
Nimelelewa na mzazi mmoja cha pombe, nakutana na Yesu ananitengeneza mimi.
Just single parenting, a drunkard. And Jesus is making me.
Nieruka ukuta wa nje ya taifa, kimbizana na maafande.
I was going whoa, jumping on walls.
Nikiwa mdogo nimewekwa polisi Oysterbay, mdogo sana, niko ndani Obei, nikawekwa ndani.
I was sent to Police Oyster Bay. I was there, remanded.
Maisha yangu yakuwa matakatifu, nilikuwa sifai, nikatengenezwa na Yesu.
My life was not holy. But I was made by Jesus.
Jiwe alilolikataa waashi, nilikutana nalo siku, nilikutana nalo siku.
The stone that was rejected by master, I met it.
Alibadili maisha yangu,
And he changed my life.
akanikutanisha na mwanamke huyu, nikafiti.
And he made me meet this lady. I
Mzee alilelewa na chapombe, alilelewa na wazazi wawili.
and my drunkard father.
Sipati picha Yesu.
But I cannot imagine Jesus.
Nimekuwa mke wa huyu, nimekuwa mume wa huyu.
I've been a husband to this lady.
Haleluya Yesu, haleluya Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu akaobananisha, hawakupata pa kutokea.
Jesus, he squeezed them. Did not have a place to escape.
Muujiza wazi. Wakamwambia mara ya pili, wakauliza Mafarisayo, maana tayari wameshachanganyikiwa, tayari wamechanganyikiwa.
They told him the second time. The Pharisees asked, because they were confused. Because they were already confused.
Wakamweka kando na wale majirani wa shirika, wakamuuliza mara ya pili, wakasema, wakamwambia, yani wakamkataa Yesu mbele yake,
They put him aside. They asked him the second time. They said, they told him, they refused Jesus before him.
wakamwona kama ni mwenye dhambi.
They saw him as a sinner.
Lakini yule kipofu akasema kwamba
But that blind man, he said,
yani amini,
believe.
God does not listen sinners.
Mungu hasikii wenye dhambi.
Ndicho alichosema.
This is what he said.
Inamaanisha huo muujiza una connection na Mungu.
And he said, this miracle is connected to God.
Kuna maombi ya Yesu ndio muujiza ukutokea.
That is a miracle.
Hakuelewa. Nilimpenda mwongofu mpya huyu.
He did not understand. I like this new convert.
Alitetea imani yake, alitetea imani yake, alitetea alichokiamini, alitetea muujiza.
He stood for the faith. He stood for what he believed. He stood for the miracle.
Mwisho wa siku wamemtoa pale,
At the end of the day, they brought him out,
anakuja anakutana na Yesu kwenye sinagogi huko.
and then he met Jesus in the synagogue.
Sasa Yesu akajitambulisha, walishamfukuza wakamtosa nje.
Now Jesus introduced himself to him. They had chased him out.
Yesu akazungumza naye.
And Jesus spoke to him.
Kuna maneno aliyazungumza Ayubu nayapenda sana.
The words that he spoke to him. I like the words of Job.
Katika kitabu kile cha Ayubu
In the book of Job.
sura ile ya 42 mstari wa 5.
In the book of Job
Ayubu 42:5.
42, 42,
Nilikuona, nilikuwa nimekusikia, nilikuwa nimekusikia habari zako kwa kusikia.
5. I've heard thee by the hearing of the ear.
Habari zako kwa kusikia. Haleluya. Sasa kwa macho anasema anamuona.
Hallelujah. But now mine eyes see you.
Alisikia habari za Mungu, hakumuona.
He heard about God, but did not see.
Sasa katika sura hii anasema nimekuona.
In this chapter, he said, I have seen you.
Katika matukio yote alisikia.
In all the events I heard you.
Ndicho kipofu kilichokuwa kwake.
This is how it happened to the blind man.
Sasa anamuona Yesu.
Now he sees Jesus.
Ukitetea imani yako, ukasemelea wokovu wako, utamuona Yesu.
If you stand for your faith, if you speak about your salvation, you will see Jesus.
Utamuona Yesu.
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 You will see Jesus.
Utamuona Yesu. Utamuona Yesu.
You will see Jesus.
Utamuona Yesu.
You will see Jesus.
Maana si lazima ni yeye mwenyewe anakuja.
It is himself who will come.
Kuna vitu vitamvuta. Maisha yako yanamvuta. Maisha yako yanamleta karibu.
Your life will draw him to you.
Maisha yako yanamleta karibu.
Will bring him close.
Maisha yako yanamleta karibu Yesu.
Your life will bring him close. Your life will bring Jesus close to you.
Hahitaji vitu vingine.
He doesn't need other things.
Hahitaji kuombewa sana.
He doesn't need a lot of prayer.
Ni wewe mwenyewe jipange namna ya kuishi.
Position yourself on how to live.
Umekaa mkao gani?
How are you positioning yourself?
Nimezungumza mkao wa utumishi.
I've spoken about the position of ministry.
Nimezungumza mkao wa utumishi.
I've spoken about ministry.
Hallelujah.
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 Nimezungumza habari ya utayari
I've spoken about readiness, fulfilling the will of the Father.
kuyafanya mapenzi ya Mungu. Nimezungumza habari ya nuru.
I've spoken about light.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema, Yesu alinibadilisha mimi.
Say, Jesus transformed me.
Na wewe ambaye uko humjui Yesu.
And you who is here and you don't know Jesus,
Nilipinda sana mimi we.
I was so bad.
Enzi zangu hizo nilipinda sana.
Those days, I was so bad.
Nilipinda sana.
I was so bad.
Yesu ndio alininyoosha hivi.
Jesus is the one who made me straight.
Nilipinda kitabia, nilipinda kimaadili, nilipinda sana.
I had been. My model were bad.
Miaka mingapi niko selo?
For a number of years I was remanded.
Pata picha hapo.
I was remanded there.
Nakwambia Yesu aliyeweza kwangu, Yesu anaweza kwako.
I'm telling you, Jesus who transformed me will transform you.
Anaweza kwako. Hata kama anasumbuliwa na wanaume.
Even if you're disturbed by men,
Wako madada kudangadanga wale. Anapiga Tigo hapa, anapiga hapa Voda.
there are ladies that go sideways.
Maana ni tangazo la biashara, biashara zote zinakwenda, Tigo, Voda, vyote viko sokoni.
Because those are announcements, everything will go in the market.
Mdada anakwenda, viko sokoni.
You're marketing yourself. You market yourself.
Viko sokoni. Tigo, Voda, viko sokoni.
This is a market. I'm ready.
Kazi kwako, leta mkwanja.
I'm ready. Choose what you want. Bring money.
Maisha hayo tukufikisha mbali.
Those lives are not good.
Vingi najua.
I know a lot.
Kaka zangu walikuwa wanapiga fegi sana.
My brothers were smoking a lot.
Maisha hayo nayajua.
I know those lives.
Nilishawishiwa sana kupiga ndumu. Nimepita maisha hayo.
I was influenced to smoke marijuana.
Nilipinda vya kutosha. Leo sio Enos wa miaka ile.
Marijuana, I smoked.
Ni Enos aliyechongwa, aliyetengenezwa.
But Enos, this is Enos who has been transformed.
Usione Enos anaelea. Yuko mwanaume anaitwa Yesu.
Enos who has been shaped. There's a man called Jesus.
Aliponikunja sawa sawa, akanileta hapa.
When he molded me well and brought me here, stay here.
Kaa hapa. Sasa sijui wewe. Mimi alinileta akaniambia kaa hapa.
I don't know you. And he brought me here, said, stay here.
Na nikakaa. Siku ya kwanza benchi moja ilikuwa kule, yale mabenchi yako kule, makubwa ilikuwa kule, nilikaa kule.
On the first day, I sat there.
Ndio siku za kwanza nimeingia Kinondoni.
My first time coming to Kinondoni.
Na pepesa macho namna hii. Nilikuwa najua huko ibada za nini?
I knew the type of worship that we had there.
Za Katoliki huko. Yesu akanileta hapa.
Jesus brought me here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipoingia sikutoka.
When I entered, I did not go out.
Sikutoka. Licha nilikutana na wengine wananifungulia mlango toka, sikutoka.
I did not go out. Others were chasing me, but I did not go out.
Toka.
Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! Get out!
Ukanisukuma sana ili nianguke, sikuanguka.
They pushed me, but I did not fall down.
Ukiweka hivi utaanguka, nikaweka hivi.
But I positioned myself to be strong.
Nikaweka hivi.
I positioned myself to be strong.
Sukuma.
They were pushing me, but I did not go down.
Kwenda chini. Nikakaa, nakuwa vizuri, nakuwa vizuri.
I stayed here.
Shavu linatoka la kiroho.
I was being transformed.
Majamaa akapiga jicho.
And they looked at me.
Wa kwanza alishindwa kulitoa. Wa pili sasa alikuwa yani kiai, shetani anaila sana.
The first time, the second one, you know the devil is so tricky.
Walishindwa kunisukuma niende nje.
They did not push me outside.
Nikakaa, shavu za kiroho zinatokeza.
I stayed here.
Akaona akatumia wengine. Watu wazima siwataji.
And so he used other people, adults.
Mmoja alikuja kuwa mchungaji mahali fulani.
The other one became a pastor somewhere.
Wakanifuata wale.
They followed me.
Wakaniambia wewe kijana, una huduma wewe.
They said, you man, you young man, do you have a ministry here?
Kuna kitu sasa twende tukupeleke wapi?
There's something. Let us send you to at TAG Mwenge.
Tukupeleke pale TAG Mwenge. Utainuka kwenye huduma sasa hivi.
You'll be strong at TAG Mwenge.
Twende. Msimamo wangu ule ule nikaweka hii.
I had the same position. No.
Leo hii niko Kinondoni. Mungu akaniinulia hapa kutimka.
I continue to stay here.
Baba mzuri sana yule, mpigieni makofi.
A good father is parenting me.
Mchungaji kiongozi. Siku alinikuta mahali akasema, Ndevu mbili, ni ndevu ndevu sasa.
I said, two beards. Eh?
Sasa utapata picha hapo. Baba mzuri sana.
You will understand.
Ilikuwa mahali fulani pale.
I was somewhere.
Ilikuwa nakuja kwa maombi.
I was coming for prayers.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord Jesus.
Haya, kutembea na Yesu. Tuimbe sasa. Simama hapo ulipo.
Walking with Jesus. Let us sing. Sing about walking with Jesus.
Napenda kutembea na Yesu.
Stand up. I love walking with Jesus.
Twende basi, twende twende.
Stand up.
Kwaya kanisa zima.
Praise him. Let us sing. Praise him.
Nampenda Yesu, twende.
Praise him.
Twende twende.
Let us sing.
Twende twende.
I love Jesus.
Twende twende twende. Napenda hiyo kwaya yote.
Let us sing, let us sing, let us sing.
Napenda. Kuna kitu kinatendeka kwako. Na maana kusema hivyo.
There's something will happen to you.
Unaona tamu hiyo, tamu hiyo.
Sing that song. I love Jesus. Amen. Hallelujah. I love Jesus.
Nampenda Yesu. Amen. Nampenda Yesu. Hallelujah.
Sasa unayempenda Yesu, njoo mbele niombe na wewe.
If you love Jesus, come, I'll pray with you.
Mimi nilimpenda Yesu, nilikaa ngangali namna hii.
I loved Jesus and I became strong.
Sasa njoo tukae sote ngangali namna hii.
Let us be strong in the Lord.
Sasa tutakaa hivi, tutashikana hivi.
And we shall hold our hands together.
Hatutoki hapa.
We shall not leave you.
Haya, njoo mbele tuombe.
Come, let us pray.
Haleluya. Hatoki mtu Kinondoni.
If you love Jesus. Nobody will get out of Kinondoni.
Mtu anasema mimi nitakuwa sababu ya mtu kukaa hapa Kinondoni. Naomba uje mbele tuombe.
I'll be the reason for somebody to stay at Kinondoni.
Njoo mbele tuombe.
Come, let us pray.
Haleluya. Haleluya. Changamka, namaliza, muda wangu ni mfupi sana.
Hallelujah. Hallelujah. I'm just winding up. My time is short.
Wewe ambao unampenda Yesu kweli, unasema nitakuwa sababu ya wengine wasiondoke Kinondoni.
If you love Jesus, I'll be the reason for others to stay at Kinondoni.
Nitakuwa sababu watu wakae Kinondoni.
That people be here.
Nitampenda Yesu kwa mazingira yote, nikuombee.
I love Jesus in all circumstances.
Haijalishi vitatokea upepo gani, wewe usimame na Kinondoni.
It doesn't matter what you are going through. Just be firm.
Umtetee Yesu.
Fight for Jesus.
Umtetee Yesu.
Fight for Jesus.
Umtetee Yesu.
Fight for Jesus.
Useme kweli, sitatoka, nitasimama.
Speak the truth. That I'll not get out, I'll be firm.
Mwisho wa siku Bwana atakutana na wewe.
The Lord will meet you.
Kama kipofu alivyosimama, mwisho Yesu alijitokeza mwenyewe.
As the blind man stood and Jesus appeared to him, you will see Jesus.
Utamuona Yesu.
You will see Jesus.
Utamuona Yesu. Yaani kumuona Yesu ni kanuni hiyo tu nilichokifundisha hiki.
You just follow the principles I've told you.
Mwisho wa siku utamuona Yesu.
You will see Jesus.
Haleluya. Na kusubiri utamuona Yesu.
Hallelujah. I'm waiting for you. You will see Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Iko miujiza.
There are miracles.
Una teso lolote au una uvimbe, kama upo njoo hapa mbele nitaomba na wewe.
If you have any oppression, if you have any pain, any disease, come.
Gonjwa lolote tutaomba. Ziko nguvu za kutenda miujiza.
We shall pray with you.
Ziko nguvu za kutenda miujiza.
There are miracle working powers here.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule yule nilimhubiri ndiye atakayekufanyia muujiza.
The same Jesus I preached about is about to make a miracle to you.
Wagonjwa waje mbele hapa. Wewe mgonjwa, tatizo lolote.
Let the sick come. If you're sick, come.
Dada mmoja aliponywa hapa Kinondoni, uvimbe.
Any challenge, come. One sister was healed here at Kinondoni. Tumor.
Niliomba naye, uvimbe uliondoka.
I prayed with her and tumor disappeared.
Uvimbe uliondoka.
Tumor disappeared.
Madaktari wanashangaa uvimbe ipo. Njoo hapa mbele kabisa.
Doctors wondered, come.
Wewe unasumbuliwa na magonjwa, njoo mbele.
If you're sick, you have any sickness, come, take the front line.
Usione aibu, njoo mwaibishe shetani anayetupa magonjwa.
Do not be ashamed. Ashame the devil.
Mwaibishe shetani anayetupa magonjwa, anayetupa magonjwa.
Ashame the devil who throws diseases.
Yesu atakuonyesha utukufu wake.
Jesus will show his healing.
Yesu atakuonyesha utukufu wake.
Jesus will show his glory.
Una kikwazo chochote, una jaribu zito, njoo hapa mbele.
Any barrier, any strong temptation, come forward.
Ziko nguvu, huko uweza hapa, huko uweza hapa.
There are powers. There's ability. There's ability.
Hatubabaishi, tunasema ukweli.
We are not joking. We speak the truth.
Tumemwona Yesu akifanya, tumemwona Yesu.
We have seen Jesus. We have seen Jesus.
Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Mwingine unasema mchungaji, nahitaji kuokoka.
Any other person you are saying, Pastor, I need to be saved.
Nyosha mkono wako.
Show up your hand.
Hujaokoka, Nyosha mkono niombe na wewe.
You're not yet saved. You want to be saved?
Muujiza wa kwanza ni wokovu.
Show up your hand, I'll pray with you.
Ndio muujiza mkuu zaidi ya wote.
That is the greatest miracle above all other miracles, salvation.
Wokovu mwingine. Wachungaji, mtaweka mikono juu ya walio mbele ambao wanapita kwenye changamoto za magonjwa na hata vimbe na nini.
Pastors, we shall lay hands on the sick.
Na muamini huyu Mungu tunayemhubiri hapa anakwenda kuwaponya.
I believe God, the one that I preach here, is going to heal them.
Mnisikie, Mungu anakwenda kukuponya.
God is going to heal you.
Hebu nitazame, hebu nitazame, nasema kwa ujasiri, namjua anayemhubiri huyu Yesu anakwenda kukuponya.
Look at me. I speak confidently. I know the one I'm preaching. This Jesus is going to heal you.
Amini tu, Yesu anakuponya.
Believe. Jesus is going to heal you.
Nasemelea muujiza wako.
I speak about your miracle.
Nifuatishe maneno haya.
Follow these words.
Yawezekana uko kwenye mitandao huko haujaokoka, uko tayari kumpokea Yesu.
Possibly you are watching us through the social media and you're not saved, and you're ready to give your life to Jesus.
Nitaomba na wewe pia.
I'll pray with you.
Fuatishe maneno haya.
Follow these words.
Sema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru wewe Mungu mwema, mwaminifu.
Say, Heavenly Father, I thank you. You're a good God, faithful.
Mimi ni mwenye dhambi, ninaitubia dhambi yangu, unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu.
I am a sinner. I repent my sins. Forgive me. Cleanse me by the blood of Jesus.
Nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
I receive you, Jesus, to be the Lord and Savior of my life.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima.
Take away my name from the book of judgment. Write it in the book of life.
Asante Baba, sasa nimeokoka.
Thank you, Father. Now I'm saved.
Nifuatishe wewe uliyekuja mbele.
Follow this prayer.
Haijalishi jambo gani, unajua kinachokutesa, unalijua hitaji lako wewe mwenyewe, hivyo lionyeshe kwa Mungu sasa.
It doesn't matter what you are going through. You know what is tormenting you. You know you need. Show it to God now.
Hezekia alileta waraka
Hezekiah brought it
wa mfalme wa Shamu mbele ya madhabahu.
before the altar.
Umekuja hapa madhabahuni si kwa ajili ya Enos.
You have come to the altar not because of Enos.
Ondoa hiyo ndugu yangu, mimi ni mwanadamu, mimi nilipinda, nimechongwa na yeye, leo nahubiri.
Take it away. I am a human being. I was made by Jesus.
Wewe mwangalie yeye Yesu ndiye unayemwonyesha, Mungu aliyekuumba.
Behold Jesus. Jesus who created you.
Mimi ni chombo tu unayetumiwa.
I am just a vessel that I'm being used.
Unalileta teso lako kwa Yesu.
Bring your pain to Jesus.
Nifuatishe maneno haya, na baadaye hapo wachungaji wataweka mikono.
Follow this words. And later on, pastors will lay hands on you.
Sema, Baba yangu wa mbinguni, nimesimama mbele za uso wako.
Say, my heavenly Father, I'm standing before your face.
Unajua uhitaji wangu,
You know my need.
unajua teso langu.
You know my pain.
Ninaomba uponyaji, ninaomba uponyaji.
I ask for healing. I ask for healing.
Teso hili iwe mwisho leo, iwe mwisho leo.
This pain be end today. Stop today.
Liniachie kwa jina la Yesu, liniachie kwa jina la Yesu.
Leave it in the name of Jesus. Leave it.
Natangaza kuponywa, natangaza kuponywa, na nitausemelea muujiza wangu kama kipofu aliyeponywa.
I declare healing. I declare healing. And I speak about my miracle as the blind man was healed.
Asante kwa kuniponya Baba wa mbinguni.
Thank you for healing me. Heavenly Father, you know my need.
Unajua mahitaji yangu, unajua hali ninayopitia, unajua majaribu ninayopitia.
You know what I'm going through. You know my temptation.
Nataka nikuone Yesu, nataka nikuone Yesu, nataka nikuone Yesu.
I want to see you, Jesus. I want to see you, Jesus. I want to see you, Jesus.
Onekana kwenye maisha yangu, onekana kwenye kazi yangu, onekana kwenye familia yangu, onekana kwenye biashara yangu, onekana kwenye maisha yangu.
Be seen in my life. Be seen in my work. Be seen in my family. Be seen in my business. Be seen in my business, in my life, Jesus.
Yesu, niwe sababu ya wengine kubakia Kinondoni, niwe sababu, nipe neema ya kusemelea vizuri mahali hapa nilipo.
I should be the reason for others to remain at the Kinondoni. I should be the reason. Give me the grace to speak well where I am.
Yesu, nisaidie niwe sababu ya watu kukaa Kinondoni, niwe sababu ya watu kusimama Kinondoni.
Jesus, help me to be the reason for others to be stay at the Kinondoni. To be the reason for others to stay at the Kinondoni.
Baba, nakushukuru, nisaidie kuambia wengine habari za Yesu, habari za wokovu.
Father, I thank you. Help me to tell other people about Jesus, about salvation, that I may fulfill your will, that I may fulfill your will.
Niyafanye mapenzi yako, niyafanye mapenzi yako, yafanyike chakula kwangu.
Be made to me, oh Jesus.
Ee Yesu, nipe utayari, nipe utayari wa kuyafanya mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Give me readiness. Give me readiness to fulfill your will. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mshukuru Bwana. Sasa wachungaji wanaweka mikono
Thank the Lord now. Pastors, lay hands on them.
yakandarabasika.
Shindoroborika shinda.
Omba, omba,
Penda
Pray.
omba, omba, omba.
waona
Mwambie Bwana,
Pray.
kimbilia
Pray.
mwambie Bwana, mwambie teso lako,
Pray.
iwe
mwambie hali unayopitia. Usio mtazamaji, wewe mlingane Bwana,
chai
Just be aligned to the Lord.
mwangalie Bwana, ndiye anajibu.
Just be aligned to the Lord.
La mateso unayopitia, Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutokee, Bwana kutendee, Bwana kutokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
May the Lord do it. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako.
Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle.
Endelea kusema na Mungu, endelea kusema na Mungu, sema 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 na Mungu wako, sema na Mungu wako.
Continue to speak to God. Continue to speak to God. Speak to God. Speak to God. Speak to your God. Speak to your God.
Yeye anaweza, yeye anaweza.
Speak to your God. He is able.
Yawezekana una tabia ambazo zimeshindikana, Yesu anaweza kukuchonga, Yesu anaweza kukutengeneza.
Possibility. You have behaviors. Jesus is able to transform you.
Kama umepinda kwenye tabia fulani, Yesu akutengeneze, Yesu akutengeneze, Yesu akutengeneze, Yesu akutengeneze, Yesu akuchonge katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jesus is able to make you. If you bend, Jesus is able to make you. Jesus is going to make you. In the name of Jesus.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Continue to pray.
Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutendee.
Continue to pray. May the Lord do it. May the Lord do it. May the Lord do it. May the Lord do it.
Tumeweka mkono, tumeweka mkono, tumeweka mkono, tumeweka mkono.
You have laid hands. We have laid our hands.
Bwana afungue, afungue tumbo lako.
May the Lord do it.
Bwana afungue, afungue viuno vya mume wako.
May the Lord set you free. May the Lord set you.
Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Receive. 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 Receive.
Bwana kutendee, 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 Bwana kutendee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Pokea, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Teso lako, teso lako, teso lako, teso lako.
Isi
Nasema na teso, nasema na teso, nasema na teso. Yaliyokupiga, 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 tunawapiga wao, tunawapiga wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Indaraboria. Indoroboria.
Funguka, iwe mwisho wa mateso, iwe mwisho wa mateso kwa jina la Yesu.
Indoroboria. Indoroboria. Jesus.
Amin. Kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu.
Jesus. Jesus.
Bwana kutendee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Afunguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Atoka, toka ndani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka ndani, toka kwa jina la Yesu. Atoka, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia mapepo, achia, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka ndani katika jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru katika jina la Yesu, uwe huru katika jina la Yesu, uwe huru. Asante. Endelea kuomba,